شرع لنا دينا قويما وهدانا صراطا مستقيما وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة وهو اللطيف الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه تسليما مزيدا وبعد. الحمد لله, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala tunapokutana tukisubiria kusimamisha swala muhimu, salatu dhuhur kwa jamaa biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kwa kawaida tunakuwa na kumbusho fupi ya kukumbushana mawili matatu kabla ya kuingia katika swala. Na insha Allahu taala kumbusho letu la leo tutakumbushana mambo masita ambayo ametukumbusha moja katika mashekh wetu rahimahullahu tabaraka wa taala kuhusiana na mwezi wa Shaaban, mwezi wa 8 katika kalenda ya Kiislamu ambayo tutaianza hivi karibuni biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa kawaida kama tunavyojua ni kuwa wanadamu wanapokuwa wanatarajia kuwa na msimu fulani au sherehe fulani au mambo fulani muhimu katika siku zijazo, basi huwa kuna anticipation, huwa kuna matarajio na maandalizi ili kuweza kupokea sherehe hizo au kuweza kufanikisha hayo wanaoyatarajia kuyafanikisha. Na msimu muhimu ambayo yafaa kusuburiwa kwa hamu na ghamu na yahitaji maandalizi kabambe zaidi kuliko mengine yote ni msimu wa khairi wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na wema waliotangulia rahimahumullahu tabaraka wa taala walikuwa na special connection, walikuwa na maandalizi muhimu hasa katika mwezi wa Rajab na mwezi wa Shaaban. Bali tuambiwa kuwa mwezi wa Shaaban ulikuwa unachukuliwa kama kablia kwa mwezi wa Ramadhan. Tunavyotarajia kuswali salatu dhuhur sasa hivi, kuna sala za sunna ambazo tuwasali. Kuna wale tumejaliwa kuswali raka 2, raka 4 au zaidi. Hii ni kablia, ni sunna inayoswaliwa kabla ya swala ya adhuhuri. Vivyo hivyo mwezi wa Shaaban ulikuwa ni mwezi ambao wema waliotangulia rahimahumullahu tabaraka wa taala walikuwa wanaichukulia kwa umuhimu mkubwa na wakifanya mengi katika ibada ambazo walikuwa wakitarajia kuyafanya katika mwezi wa Ramadhan. Na haya wameyasoma kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye mwenyewe alayhi salatu wassalam imepokewa kuwa alikuwa akifanya mengi katika mwezi wa Shaaban, hasa katika asiyam, kufunga. Na alipoulizwa akasema alayhi salatu wassalam, ni wakati ambapo watu wengi hughafilika. Shaaban ni mwezi ambao uko baina ya Rajab, mwezi mtukufu, na Ramadhan, mwezi ambao una utukufu wake pia. Hasa ikawa watu wengi wanaghafilika na ibada, wana relax, wanalegeza kamba. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuonyesha umuhimu wa kujitahidi katika mwezi wa Shaaban. Ndio maana Aisha radhiyallahu tabaraka wa taala anha asema kama takavyoona ya kuwa sijaona mwezi ambao Mtume alikuwa akikithirisha kufunga baada ya mwezi wa Ramadhan kama vile mwezi wa Shaaban. Vile vile mwezi wa Shaaban ulikuwa unajulikana kama Shahrul Qurra, mwezi wa wasomaji Qur'an, kwa sababu wema waliotangulia rahimahumullahu tabaraka wa taala, kwa kuwa Ramadhan ni Shahrul Qur'an, Ramadhan ni mwezi wa Qur'an, walikuwa wanaanza kufanya maandalizi yao, uhusiano wao na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya Ramadhan, na hasa inapoingia mwezi wa Shaaban, basi wanaanza kutenga muda muwafaka ambao utawafanya wao itakapoingia Ramadhan tayari wana uzoefu na tayari wametenga muda wa kutosha na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa watu wanajibidisha katika ibada hizi ambazo zatarajiwa kufanya katika mwezi wa Ramadhan kabla ya Ramadhan. Ibn Uthaymeen rahimahullahu tabaraka wa taala ameandika risala fupi ambayo yaitwa Sittu Niqat an Shahri Sha'ban, Sit Niqat Muhimma fi Shahri Sha'ban, nukta sita muhimu kuhusiana na mwezi wa Sha'ban. Tuyapitie kabla ya swala insha Allahu tabaraka wa taala, ili tuweze kukumbushana sote kwa pamoja. Na nukta hizi ziko katika njia ya maswali na majibu. Na swali la kwanza asema, hal yatamayazu Sha'ban bisiyamin duna ghairihi min ash-shuhur? Je, mwezi wa Sha'ban umepatiwa mwiza, imepatiwa yani saumu katika mwezi wa Sha'ban ina umuhimu au ina jambo ambalo kwamba la umuhimu zaidi kuliko katika miezi mingine? Akajibu akasema naam, ndivyo. Falaqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yukthiru min as-siyami fihi hatta kana yasumuhu illa qalila. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akikithirisha kufunga katika mwezi wa Shaaban mpaka alikuwa anafunga takriban mwezi mzima isipokuwa tu masiku machache. Wa ala hadha min as-sunnati an yukthira al-insanu as-siyama fi shahri Sha'ban iqtida'an bin nabiy sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo itakuwa ni jambo la busara Muislamu ambaye amejaliwa uzima na afya aweze kukithirisha kufunga katika mwezi wa Shaaban kujiigiza kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la pili, siyamu yaumi nisfi min Shaaban, kufunga siku ya katikati ya Shaaban. Na Sheikh asema siyamu nisfi Shaaban bikhususi, mtu kusubiri mpaka nisfu Shaaban akatengea siku hiyo kuwa ndio siku ya kufunga katika mwezi huu. Asema wuridat fihi ahadithun dha'ifa la tasihhu 'an an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wala yu'malu biha. Kuna baadhi ya hadithi ambazo zimepokewa kuhusiana na kufunga nisfu Shaaban, lakini asema hadithi hizi ni dhaif na wala Muislamu hafai kuzipa umuhimu, kwa sababu lam yathbut, lianna kulla shay'in lam yathbut an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa innahu la yajuzu lilinsani an yata'abbada bihi Allah, kwa sababu chochote ambacho kwamba hakijasihi kutoka kwa Rasul sallallahu alayhi wasallam basi hatufai sisi kuyatumia katika ibada. Wa ala hadha, kwa hivyo fala yusamu yawman nisfi min Sha'ban bikhususi, mtu asisubirie tu ile siku ya nisfu Sha'ban ndio akasema kuwa leo ni nisfu Sha'ban tukafunga. La, jitahidi katika saum katika mwezi wa Sha'ban kuanzia mwanzo katika masiku ambayo utajaliwa biidhnillahi ta'ala. Jambo la tatu asema fadlu lailati nisfi min Sha'ban, umuhimu wa usiku wa nisfu Sha'ban. Vivyo hivyo Sheikh asema kuna baadhi ya ahadith ambazo kwamba zimepokewa, lakini hadithi hizi kulingamana na Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu tabaraka wa taala ni dhaifa, na Muislamu anafaa kujitahidi katika ibada katika usiku zote za Shaaban, usiku ambazo kwamba atajaliwa yeye kuweza kuamka, kuweza kuswali, kuweza kufanya dua, kuweza kufanya ibada. Jitahidi katika usiku zozote ambazo kwamba utajaliwa, lakini usisubirie ukasema lailatun nisfi min Shaaban ukatenga usiku huo katika ibada au qiyam, kama anavyosema Sheikh rahimahullahu tabaraka wa taala. Vile vile miongoni mwa nukta ambazo ametukumbusha Sheikh, alqada'u fi lailati nisfi min Shaaban, ya kuwa mambo ya mwaka mzima kupangwa, mipangilio, qadar ya mwaka kupangiliwa katika usiku wa nisfu Shaaban. Hili pia Halina dalili, bali dalili zote zaonyesha ya kuwa mipangilio haya hufanyika katika usiku wa Lailatul Qadr, alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna anzalnahu fi lailatul qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Usiku huu unaokusudiwa ni usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr, ambayo kama tunavyojua iko katika 10 la misho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na jambo lingine asema Sheikh, san'u at-ta'ami yawma an-nisfi min Sha'ban, ya kuwa watu kutengeza chakula mahsus kama vile tamtamu, sherbet, au mtu akapika kwa sababu ya kuitunza au kuienzi ile siku ya nisfu Sha'ban na kushare yale aliyopika na majirani zake na kuinvite wageni. Haya pia ni katika mambo ambayo hayana dalili katika kuhusiana na usiku huu au siku hii ya nisfu Sha'ban. Kwa hivyo khulasatul qawli wa zubdatu ni kuwa mwezi wa Sha'ban ni katika au ni muda muhimu ambayo Muislamu akijaliwa kufika afaa yeye kufanya maandalizi yake ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, akaongeza kiwango chake cha usomaji Qur'an, akaongeza masiku ambayo afunga katika mwezi wake, akaongeza juhudi zake katika swala za usiku ili aanze kupata mazoezi kabla mwezi wa Ramadhan, akajibidisha katika dua, akamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amfikishe Ramadhan na amjalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao ni wenye kufaidika na mwezi wa Ramadhan. Wa ila jambo lolote ambalo kwamba halijathibiti, halijasihi kutoka kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, ni vyema Muislamu ajiweke mbali nalo. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa nas'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yuwaffiqana bima fihi khayra ad-dunya wal akhirah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.